Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na
God have mercy upon us.
Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum nini bwana wewe? Asalamu alaykum ya nini?
Shehe, muda wa swala huu shehe.
Muda wa swala nini babu? Wewe unamjua Mungu wewe?
Shehe, lakini tukaswali shehe wangu.
Bwana wewe usinivuruge unajua. Wewe muda wa swala unajua wewe? Hivi muda wa swala yule si mtoto mdogo yule. Au kwa sababu kavaa suruali, kanona, basi anatingisha tingisha vile vimsamsingi vyake, basi wewe unatoa macho kabisa hivi. Kweli ndugu yangu. Alafu sasa ukiangalia jinsi ulivyovaa. Yaani wewe kama sio imamu msikitini wewe unasoma azana.
Shekhe, nilikuwa natazama namna gani watoto wa siku hizi walivyoharibika shekhe. Mashaka, nilikuwa natazama watoto walivyoharibika shehe wangu. Tukaswali muda wa ibada.
Wewe kwenda huko. Nisikilize bwana mkubwa. Wewe kwanza wewe akili wewe una. Wewe unajua kama wangepita hapa mashehe wenzio wangekutoa akili. Kwa sababu jinsi ulivyovaa, umevaa kanzu nzuri, umevaa kilemba kizuri, yaani unaonekana mtu wa adabu zako wewe msikitini, wewe ni kiongozi. Si ndivyo? Lakini sasa mambo yale mambo ya kidunia, yule mtoto mdogo yule.
Shekhe, mimi nawahi msikitini bana.
Unawahi msikitini, naenda bwana huko wewe. Eti, mimi nawahi msikitini, unakaa kabisa unatoa macho. Msikiti wewe unajua msikiti wewe? Wewe unatutia aibu bwana wewe Waislamu wenzio. Mambo gani unatufanyia bwana wewe? Yule hana akili yule. Tena wewe nakuja huko msikiti unaoswali mimi naujua, nakuja kuwaambia waumini wote msikitini na maimamu kwamba huyu bwana hapa msikitini mumfukuze. Anakaa huko kazi yake anafanya tu malaya. Mshenzi mkubwa wewe, mbwa wewe. Nyoo, wewe unanikausha mimi sauti saizi hapa kwa mambo ya kipumbavu pumbavu. Mbwa mkubwa wewe.